Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Klabu ya soka ya Simba ni miongoni mwa vilabu bora ambavyo kwa sasa vinafanya vizuri kwa ukanda wa Afrika Mashariki bila kusahau bara la Afrika. Ifahamike ubora huu unatokana na jinsi mwekezaji Mohamed Dewji alivyowekeza ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kwa sababu ukiangalia katika miaka ya nyuma Simba Sports Club haikuwa katika ubora ambao ipo kwa sasa, na ifahamike uwekezaji huu unatokana na fedha ambazo wanalipwa wachezaji wa klabu ya soka ya Simba, bila kusahau mazingira mazuri ambayo wachezaji wa Simba wanaandaliwa, yani tukiongelea masuala ya msosi, tukiongelea vile vyumba vya kulala, bila kusahau tukiangalia mazingira ya Simba ya kufanyia mazoezi, basi ni mazingira ya kishua sana. Sasa turudi kwa kile ambacho kinajiri ndani ya klabu ya soka ya Simba. Wachezaji wa Simba kwa sasa wana furaha sana, ndiyo maana wanajituma wakiwa uwanjani. Ili mtu awe na furaha, basi anahitaji kuwa na fedha za kutosha katika sehemu ya kazi ambayo anafanya. Lakini kwa upande mwingine ifahamike, tunashuhudia wachezaji mashuhuri ulimwenguni kama wakina Cristiano Ronaldo, wakina Neymar, wakina Lionel Messi wananunua ndinga kali, wananunua ndege binafsi kutokana na mkwanja wanaovuta katika vilabu ambavyo wanachezea. Sasa turudi katika nchi ya Tanzania. Simba ndiyo timu ambayo inaongoza kwa kuwalipa wachezaji wake vizuri kwa ukanda wa Afrika Mashariki, bila kusahau kwa ukanda wa nchi ya Tanzania. Kwa hiyo ukiongelea kwa sasa klabu ambayo inalipa wachezaji vizuri, hutoacha kuitaja Simba Sports Club. Lakini kwa upande mwingine ifahamike wachezaji wengi wa ligi kuu Tanzania bara, wa ligi ya Kongo na baadhi ya nchi za Afrika wanatamani kuchezea klabu ya soka ya Simba kutokana na jinsi ambavyo wachezaji wanavunja mkwanja mrefu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na wachezaji wakilipwa vizuri basi inapelekea kuwa na maisha bora, kuzitunza familia zao nje ya uwanja. Sasa turudi katika listi ya wachezaji wa Simba Sports Club ambao wanapokea mkwanja mrefu katika mwaka huu, ambapo mwaka huu ni mwaka 2021. Ifahamike tunashuhudia Simba waliweza kufanya usajili machachari sana kwa wachezaji mashuhuri na wachezaji wao waliweza kunasa sahihi, waliweza kusaini kutokana na mkwanja mrefu ambao waliweza kuwekewa mezani. Sasa ifahamike hii ndio orodha ya wachezaji 10 ambao wanapokea mshahara mrefu ama wanavuta mpunga mrefu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Japokuwa wachezaji wote wanalipwa vizuri, lakini kuna wale ambao wanalipwa zaidi ya wenzao. Ifahamike namba 10 inakamatwa na Erasto Edward Nyoni. Huyu ni Mtanzania ambaye anacheza nafasi hii, tunaweza kumuita ni kiraka kwa sababu hana namba maalum ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Anaweza akachezeshwa beki wa kati, full back mbili, ama akachezeshwa kama kiungo namba 6. Erasto Edward Nyoni yeye anakamata namba 10 katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa kuvuta mkwanja mrefu. Yeye analipwa milioni 10 kwa mwezi. Ni fedha nyingi hizi ambazo Erasto Edward Nyoni anazipata kutokana na kipaji chake cha kucheza mpira. Lakini namba 9 inakamatwa na Tadeo Lwanga. Huu ni usajili ambao uliweza kuingia katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi mwaka 2021. Kwa upande mwingine ifahamike kikosi cha wekundu wa Msimbazi kiliweza kumsajili mchezaji huyu raia wa Uganda ambaye anacheza kiungo mkabaji na ameweza kuwakosha mashabiki wa Simba Sports Club. Kutokana na uwezo aliokuwa nao Tadeo Lwanga, yeye anapokea kiasi cha shilingi milioni 10 kwa mwezi, na hizo milioni 10 zinamfanya Tadeo Lwanga kukamata nafasi ya 9 kwa kulipwa vizuri ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini nafasi ya 8 inakwenda kwa Pascal Serge Wawa, ambapo Pascal Serge Wawa yeye ni raia wa Ivory Coast na anacheza beki wa katikati. Tunaona kwa upande mwingine huyu analipwa milioni 10 na zinamfanya kukamata nafasi ya 8 kwa kulipwa vizuri ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Eh bwana, hebu gonga like hapo kutokana na fedha hizi ambazo wachezaji wa Simba Sports Club wanazivuna ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ukiachana na issue hiyo, basi nafasi ya 8 tumeona imekwenda kwa Pascal Wawa, raia wa Ivory Coast, akipokea milioni 10 kwa mwezi. Basi nafasi ya 7 inakwenda kwa Chris Kope Mutshimba Mugalu, raia wa Kongo. Huyu ni mshambuliaji ambaye alijiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club katika dirisha kubwa la usajili, na tunaona usajili wake umeweza kuwa Chaguo sahihi kwa kocha Didier Gomes Da Rosa katika first 11 yake. Ni striker ambaye anamwamini katika suala la kuanzisha mashambulizi na kushinda. Kwa hiyo Chris Kope Mutshimba Mugalu, raia wa Kongo huyu ambaye alijiunga na klabu ya soka Simba, kutokana na uwezo wake aliokuwa nao ndani ya uwanja anapokea milioni 11 kwa mwezi na zinamfanya kukamata nafasi ya saba kwa kulipwa vizuri ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini nafasi ya sita unajua imekwenda kwa nani? Nafasi ya sita imekwenda kwa stopa beki kisiki Joash Onyango, raia wa Kenya. Huyu ni moja ya mabeki ambao waliweza kujiunga na Simba Sports Club katika dirisha kubwa la usajili, na usajili wake watu wengi waliweza kumbeza na kumuita mzee. Sasa umekuwa ndio muhimili mkubwa wa ulinzi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kutokana na uwezo ambao ameonyesha Joash Onyango raia wa Kenya, basi yeye anapokea milioni 13 kwa mwezi, na milioni 13 hizo kwa mwezi zinamfanya Joash Onyango kukamata nafasi ya sita kwa kulipwa vizuri ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi akiwa ni raia wa Kenya. Lakini nafasi ya tano ama top 5 inafunguliwa na mchezaji Bernard Morrison, mzee wa kukera, raia wa Ghana, huyu anayecheza winga mshambuliaji, ambapo ifahamike Bernard Morrison ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana. Huyu ndiye mbadilisha matokeo kwa sasa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na tunamuona kocha Didier Gomes Da Rosa anamtumia Morrison kama plan B iwapo kikosi chake kinafeli katika kushambulia kwa kasi. Kwa hiyo Bernard Morrison kutokana na uwezo ambao ameweza kuonyesha ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi anapokea milioni 14.5 kwa mwezi na zinamfanya Bernard Morrison kutamba akiwa mtaani. Lakini ukiachana Morrison anayekamata nafasi ya tano, nafasi ya nne inakwenda kwa mchezaji mashuhuri ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi anayefahamika kwa jina la MK14 Meddie Kagere. Ifahamike Meddie Kagere huu ndiye top scorer mara mbili wa ligi kuu Tanzania bara, yani msimu wa mwaka 2018-19, 2019 2020, na sasa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefunga zaidi ya mabao 10, na kutokana na uwezo ambao Meddie Kagere Buffalo Striker ameweza kuonyesha ndani ya uwanja unamfanya kukamata nafasi ya nne kwa kulipwa vizuri ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Yeye anapokea milioni 15 kwa mwezi na zinamfanya raia huyu wa Rwanda kupokea mkwanja mrefu. Lakini nafasi ya tatu inakwenda kwa mchezaji wa Kitanzania, huyu ni team captain ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi John Bocco Adebayo. Ni mmoja wa washambuliaji hatari sana katika kikosi cha Simba Sports Club kwa sasa, kutokana na uwezo ambao John Bocco anauonyesha ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi akiwa ni mzao ambaye anafanya vizuri, basi yeye anakamata nafasi ya tatu kwa kulipwa vizuri ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Yeye anavuta mkwanja wa kiasi cha shilingi milioni 15.5 kwa mwezi na zinamfanya John Bocco kukamata nafasi ya tatu kwa kulipwa vizuri. Unajua namba moja na namba mbili imekwenda kwa nani? Basi namba mbili fahamu imekwenda kwa mchezaji wa Msumbiji, raia wa Msumbiji huyu. Huyu si mwingine ni Luis Jose Miquissone ambaye alijiunga na klabu ya soka ya Simba akitokea UD Songo ya Msumbiji. Winga huyu mshambuliaji tunaona kwa upande mwingine ni mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa na kiwango safi sana ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi tokea alipojiunga na kikosi cha Simba Sports Club. Ifahamike uwezo ambao umeweza kuonyesha Luis Jose Miquissone akiwa ni kijana mdogo tu, basi unamfanya kupokea milioni 17.5 kwa mwezi. Luis Jose Miquissone Konde Boy anapewa fedha nyingi sana zinamfanya kukamata nafasi ya pili kwa kulipwa vizuri ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini ukiachana na Luis Jose Miquissone Konde Boy, nafasi ya kwanza inakwenda kwa mchezaji wa Zambia. Huyu ndiye mchezaji ambaye watu wengi wanamuona MVP player ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ukiongelea MVP player ni most valuable player, mchezaji mwenye thamani kubwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, huyu ni raia wa Zambia, anacheza kiungo mchezeshaji, anaweza kucheza kama winga mshambuliaji. Kutokana na uwezo huo basi anauonyesha mchezaji Chama unamfanya kupokea milioni 18 kwa mwezi, na hizi fedha milioni 18 kwa mwezi zinamfanya Chama kukamata nafasi ya kwanza katika orodha ya wachezaji ambao wanavuta mkwanja mrefu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Hiyo ndiyo orodha ambayo inaongozwa na Clatous Chota Chama, raia wa Zambia anayepokea milioni 18. Namba mbili inakwenda kwa Luis Miquissone, raia wa Msumbiji anayepokea milioni 17.5. Tatu inakwenda kwa John Bocco, raia wa Tanzania anayepokea milioni 15.5. Namba nne inakwenda kwa Meddie Kagere, raia wa Rwanda anayepokea milioni 15 Kamili. Lakini namba 5 inakwenda kwa Bernard Morrison, raia wa Ghana, huyu anapokea milioni 14.5. Namba 6 ni Joash Onyango, raia wa Kenya, anayepokea milioni 13. Namba 7 ni Chris Kope Mutshimba Mugalu, raia wa Kongo, anayepokea milioni 11, na nafasi ya 8 inakwenda kwa Pascal Wawa, Ivory Coast, anayepokea milioni 10. Nafasi ya 9 inaenda kwa Engineer Tadeo Lwanga, raia wa Uganda, anayepokea kiasi cha shilingi milioni 10, na nafasi ya 10 inakwenda kwa Erasto Nyoni, raia wa Tanzania, anayepokea milioni 10. Kwa haraka haraka katika listi ya top 10 ya wachezaji wa Kitanzania ambao wanapokea mkwanja ndani ya kikosi cha Simba ni wawili tu, yani mchezaji anayefahamika kwa jina la John Bocco pamoja na Erasto Nyoni. Lakini hiyo ndiyo top 10 ya wachezaji ambao wanapokea mkwanja mrefu ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Basi kama hujaweza kubahatika kuiona listi ya klabu ya soka Yanga, na yenyewe tumeweza kusogezea ndani ya Top 5 Media, unaweza ukaingia kwenye akaunti yetu ukaweza kushuhudia top 10 ya wachezaji wa Yanga wanaopokea mkwanja mrefu. Asante kwa kuwa nasi, dondosha maoni yako. Ingekuwa ni wewe unapokea mkwanja huo kwa mwezi, je, ungefanya nini? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.